Na mpenzi mtazamaji wa GEL TV, karibu sana siku hii hapa ya leo. Nipo katika mkutano mkuu wa 15 wa wakuu wa shule za sekondari nchini Tanzania, TAHOSA. Na hapa tunayo mengi ya kuweza kukufahamisha na yale ambayo yanaendelea katika mkutano huu hapa, ikiwa leo ni siku ya kwanza kabisa. Niko na moja kati ya viongozi wa TAHOSA Taifa, na yeye atajitambulisha na atasema yeye ni nani katika TAHOSA, na kisha ataelezea namna gani ambavyo mkutano huu umekuwa kwa siku hii ya kwanza. Habari ya kwako?
Ni nzuri ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani?
Naitwa Frank Yesaya Mahenge, ndiye rais wa TAHOSA. Kimsingi naomba kwanza ni shukuru kamati ya maandalizi ikiambatana pamoja na uratibu wa Fajel Global Education Link ambayo imefanikisha kwa kiwango kikubwa shughuli hii ya leo. Kimsingi mkutano huu umekuwa na mafanikio makubwa hasa kwa hii siku ya kwanza, kwani mahudhurio yamekuwa ni makubwa sana, karibu 70% ya wajumbe wameweza kufika hapa. Lakini zaidi ya hapo tumejadili mambo mengi sana. Tumepata uwasilisho, tumekuwa na pepa karibu tatu ambazo tumezijadili kwa siku hii ya leo. Tumejadili kuhusu mustakabali wa chama cha walimu wakuu wa shule, lakini pia tumejadili kuhusu uwajibikaji na uongozi katika ngazi ya shule. Si hapo tu, tumejadili nafasi ya elimu katika uchumi wa kati ambapo sasa hivi Tanzania inaufaidi uchumi huo.
Leo imekuwa siku ya kwanza, kwa mtazamo tu hali imekuwaje? Je, imekuwa kama vile ambavyo mlikuwa mkitegemea wakati wa maandalizi?
Kwa kweli imekuwa kama ndoto. Safari hii kuna uboreshaji umekuwa mkubwa sana. Mada zilizojadiliwa ni zile ambazo zinahitajika katika maendeleo ya elimu, lakini pia tumeweza kuleta wataalamu ambao wataweza kuwasaidia wakuu wa shule moja kwa moja, badala ya kwamba kila mkuu wa shule aende kwenye ofisi mbalimbali. Wakati huu tumeweza kuwaleta watoa huduma karibu wote kwenye eneo moja la ukumbi wa mkutano.
Tuna siku mbili mbele bado, tutegemee nini kutoka katika mkutano huu?
Tutafanya ufunguzi siku ya kesho ambapo tutakuwa na Mheshimiwa Waziri katika ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo tutafanya ufunguzi. Katika ufunguzi wetu tunategemea tutamwambia hoja zetu, lakini pia tutapokea maelekezo kutoka serikalini. Na siku inayofuatia tutakuwa na ufungaji, itakuwa ni siku ya tatu ya mkutano wetu. Tutafanya ufungaji ambao utarasimishwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye atatuambia, pia tutamwambia mambo ambayo yanahusu sera katika elimu, lakini mwisho wa siku atatuelekeza nini kifanyike katika sekta hii ya elimu kwenye eneo la sekondari, ili kuona kwamba elimu ya sekondari inakuwa na mchango mkubwa kabisa kwa maendeleo ya Tanzania.
Asante sana, nikutakie wakati mwema na mkutano mwema.
Asante sana mtangazaji.
Naam, ni rais wa TAHOSA ambaye nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye katikati ya mkutano huu hapa. Tutaendelea kukujuza mengi ambayo yanaendelea katika mkutano huu kwa takriban siku tatu mfululizo. Hii ni GEL TV. Mimi Daniel Mgoma.